Ni kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuinuke sote kwa heshima tukaweze kukaribisha baba yetu. Karibu sana baba, karibu sana. Shangwe na vigelegele, makofi mazuri. Shangwe, shangwe, shangwe. Haleluya!
Amen. Haya, tukae sote, tukae, tukae. Sawa. Habari zenu? Hamjambo kabisa. Una raha na kama mimi? Raha yako zaidi ni nini? Ah? Wangapi wanasema sababu ya uzima? Oh, vizuri. Maana hata ukiwa umepata pesa ama unamiliki magari, lakini kama umekosa uzima hauna nini? Amani. Kinacholeta amani ni uwe mzima. Ndio ukipata kile chakula unakikula vizuri, si ndio? Amen. Mimi nimefurahi kwa sababu yako wewe kwa umefika hapa katika nyumba ya Bwana. By the way, sio kitu rahisi. Nakwambia sio kitu rahisi. Rahisi. Mungu amegharamika. Amen. Maana mambo ya kumregesha nyuma nime, lakini kwa sababu wewe ni chaguo la Mungu, hautawahi rudi, hautawahi rudi, hautawahi rudi, hautawahi rudi, hautawahi kujiuliza maswali kwenda kanisani. Kwa umechaguliwa na nani? Na Mungu. Na hata wale wengine wamechaguliwa, lakini wakati wao bado. Ukifika utawaona. So haupaswi kwa hukumu kwa sababu unawaona wakipitapita njiani. Maana hata wewe ulikuwa mmoja, hata wewe ulikuwa mmoja, hata wewe ulikuwa mmoja, lakini ikafika wakati wako, neema ya Bwana ikakugusa, ukasema si vizuri kukaa hivi, ni hali roho yangu inanihimiza kumwabudu Mungu. Na ndio maana hata leo umepatikana katika nyumba ya Bwana, si ni kweli? Kwa hivyo, kwa hiyo tu peke yake mpigie Mungu makofi makubwa sana. Amen. Ninachowaomba ni kwamba mahali popote kanisani, amen. Unaona vile au vijana wamehubiri neno, amen. Wewe unasoma kitu gani unapoona kijana? Sawa, maandiko anasema kijana ni nguvu na ni nguzo mojawapo ya kanisa. Haleluya. Amen. Sababu unapocheza na ujana wako unacheza na maisha yako ya lini? Ya wakati unapoamirika katika ujana wako unaimarisha maisha yako ya nini? Haleluya. Pale mahali ulikuwa ufike kuregret, ndipo mahali umefika unafurahi. Si ni kweli? Amen. Kwa hivyo usipoteze muda. Amen. Tutafute kazi tukiwa ndani ya nani? Tutafute pesa tukiwa ndani ya nani? Tutafute amani tukiwa ndani ya nani? Tutafute magari tukiwa ndani ya nani? Amen. Kila siku wanawaambia usizubaishwe na watu wanaosema magari ni ya muda. Ni kweli ni ya muda, na wanasema ni vitu vinapita, si ni kweli? Na ni kweli vitu vina, na hata wewe duniani na unafanya nini? Na hizi vitu Bwana yeye ndo alitupatia akili ya kutengeneza vile vitu, si ni kweli? Hakuna akili ilitoka kwa shetani, si ni kweli? Akili zote zilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Tena yeye ana akili kupita vitu vyote. Amen. Kwa hivyo kama hizo gari ni kupita, zipite mikononi mwetu. Kama ni manyumba kupita, yapite mikononi. Viwanja vipite mikononi. Kama Mungu alisema hamtaajiriwa, mnafaa muajiri. Yeah? Wewe kuwa na imani ya kesho. Usikubali roho ya umasikini. Usikubali roho ya Haleluya. Biblia inasema heri walio maskini wa roho. Haleluya. Na wakasema wale walio na njaa ya haki watasibishwa. Kwa hivyo hatufai kukaa na njaa.
Mimi sitakuhubiria mahubiri ya umasikini. Uzima uko wapi? Mikononi. Pepo, pepo, maana huwezi kuenda peponi bila kupitia wapi? Si ni kweli? Amen. Hiyo ni kweli, hata ukatae, hiyo ni kweli. Amen. Kuna watu walipewa talanta ngapi? Kila mmoja akapewa, kila mmoja sehemu yake, si ndio? Mwingine vile alivyo na roho maskini akasema mali ni ya dunia, akaenda akaizika. Yesu anasema hata kile ulicho nacho pia kitaenda. Ati wewe usifundishe mtoto ati kwa sababu muda wako umefika. Wewe ni mchawi. Halo? Unaona nikifikia wakati wa uchawi. Halo? Fundisha watoto wako. Haleluya. Tena uwaombee. Furahikia ya mwenzako. Mimi nilisema kwa hii dunia, usipojituma kama wewe, usipojipenda kama wewe, hakuna watu wanaokupenda zaidi ya wewe mwenyewe. Mahali popote unapokubalika na watu wawili, kuna mmoja anakukataa. Unaona, kwa mfano, huwa unaongoza watu 12. Ni wangapi wanakusaliti hapo? Kuna mmoja, si ndio? 24. Haleluya. Hapakosi. Sasa ni wewe mwenyewe ujitume kama vile unavyojua katika imani yako. Si ni kweli? Mimi nataka watu wa focus na maisha. Focus ukiwa ndani ya Yesu. Kuna kitu Keke amesema, usipokuwa ndani yake, hata Yesu mwenyewe, hata tulikuwa na mahubiri jana, iko katika Yohana 15 kuanzia tu mstari wa 6, inazungumzia vizuri sana. Amen. Kaa ndani ya Mungu. Huwezi peke yako mwanangu. Huwezi peke yako, hata kama ni vita whatever, huwezi peke yako. Kaa ndani ya Yesu, naye Mungu atakusaidia. Mimi nimehisi kubarikiwa na nimebarikiwa sana. Amen. Haleluya. Kuna wanangu hapa wanakaa Bushani. Asanteni kwa wale pia walichangia kwa zile vitenge. Wapigieni makofi sana. Amen. Tunajua hawa ndio magava. Ukumbuke haukupita hii stage. Hata ujione aje ulipitia pale. Huo unategemewa ulipitia pale. Kwa hivyo lazima tuwatunze sana wale watoto. Amen. So watoto wangu, John, John, John. Toa hii. Yes. Kuja. Njoo, njoo, njoo. Hata we, ile nani yangu iko wapi? Ya. Wacha nivae na wanangu. Mimi navaa. Si unajua ukiwa baba lazima ujue kukaa. Hii hawa iko wapi? Eh? Wow. Aje. Pea mic, pea mic, pea mic, pea mic mchungaji. Pea mic mchungaji. Pastor. We, mpeni mic mchungaji. Mic zake zinaangaliwa, sisi kwa mbili. Yeah. Simama hapa mbele bwana mchungaji.
Inafika hata huku kwangu hiyo. Hatukununua waya ndefu sisi. Sisi tukinunua tunanunua vitu virefu. Yeah. Bwana mchungaji, salimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Pia mimi nawashukuru kuwaona hapa.
Kabisa.
Nawashukuru mko huru.
Ehe.
Tabariki na kifungu.
Ehe. Sasa sinakwambia ni pastor.
Zaburi 35 kuanzia 1 inasema, Ee Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, ushike ngao na kingao, usimame unisaidie.
Kabisa. Pigia kofi. Umesikia? Teta nao. Sasa wacha nikusaidie. Twende. Anza.
Teta nao.
Teta nao. Sema teta nao. Sema teta nao. Wanaoteta. Amen. Haya, kuna mwingine? Yes. Wakifungu. Ehe, wow. Hapo kuna mabisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Rama Rumba, nitabariki na kifungu.
Ehe.
Fungeni macho na tuombe.
Ya, kabisa. We mama, funga macho, tii sauti, tii kile kitu.
Baba Roho Mtakatifu, nenda katika na moto wako. Nenda katika
Mic yake ndio inamsumbua. Hata chukua ya hao watu hawakupendi bishop.
Nenda katika na moto wako. Hata ninapoenda kusoma hichi kifungu, nenda katika nenda kafungue masikio ya jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Methali 12 kuanzia 1 inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu atapata maendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa na yeye mtu atathibitika kwa njia ya uovu.
Amen. Hey, wewe usiyependa mafundisho wewe. Sorry yako. Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Ongeza sauti.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel Yao.
Yes.
Nitawabariki na kifungu.
Welcome.
Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hii ni ya wambea. Hii ni ya wambea hii. Hii ni ya wambea hii. Nasema hii ni ya wambea hii. Nasema hii ni ya wambea jamani. Nafasi kukaa kikao, hawana nafasi ya kulisikiza neno la Bwana. Kwa hivyo hicho kifungu ni cha wambea jamani. Wambea ni kifungu chenu. Asante.
Bwana Yesu
Tumepata Mrs.
asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Vero.
Amina. Yeah.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Sawa pastor.
Nitawabariki na kifungu kimoja.
Amen.
Zaburi 70:1 inasema, utete nao wanaoteta nami,
Msimama Biblia.
E Mungu niokoe.
Hapo anza vizuri. Hao wamekumaka ndio maana umegafilika. Anza vizuri.
Zaburi 75:1 inasema, E Mungu niokoe.
Aha.
71:1 inasema, utete nao wanaoteta.
Siku nyingine atajua. Unaona eh? Haya. Mungu akupatie roho ya kuhifadhi neno. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Neema.
Neema yenyewe sasa.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nitawabariki na kifungu kimoja.
Wow.
Zaburi 6:1 inasema, Ee Bwana, usinikemee kwa hasira yako yote, bali unighadhabu kwa moyo wako wote.
Amen. Hata Kukemewa, hataki kukemewa, yaani anataka Mungu anene naye vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Daniel Muli, niko tayari kuambia kifungu kimoja.
Aha. Aha.
Zaburi 70 kuanzia 1 inasema, Ee Mungu uniokoe, Ee Bwana unisaidie ima, waaibike, wafedheheke, wanaotafuta nafsi yangu warudishwe nyuma, watahirishwe, wapendezao na shari yangu warudi nyuma, na watahirishwe, warudi nyuma, na iwe aibu yao wanaosema ewe ewe.
Yeah. Hii ni ya maadui. Hii ni ya maadui. Hii ni ya maadui. Hii ni ya maadui. Haya, maadui hawana nafasi. Maadui hawana, wakitaka kukurejesha nyuma, wao ndio wanarudi katika. Haya.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yanaitwa Gloria, nitawabariki na kifungu kimoja. Zaburi 3 kuanzia 1 hadi 2 inasema, Ee Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, wanaoniambia nafsi yangu hawana wokovu huyu kwa Mungu.
Amen. Hata wawe wengi kiasi gani, hata wanaokudharau kwa wokovu wako, nasema hawatakuweza, nasema hawatakuweza. Mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa David Kariuki, nitawabariki na kifungu kimoja.
Yes.
Zaburi 7 kuanzia 1 inasema, Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye, asije akaipapura nafsi yangu kama simba, akivunjavunja pasipokuwa na kuponya.
Amen. Haleluya. Hey, hawa watoto wanataka maisha yao yasipatwe na waganga, wanataka maisha yao yasiharibike, wanataka wasiraruliwe. Hawatararuliwa, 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 watalindwa na Bwana. Haleluya. Haya, tunamaliza maliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Emmanuel William. Tabariki na kifungu kimoja.
Yes, Emmanuel.
Yohana 15 kuanzia 1 inasema,
Ni
mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yenu, huyo huzaa
Kanisa, mimi nimebarikiwa. Hata nikikufa leo nimeacha mbegu. Haki. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Angel, nitabariki na kifungu kimoja. Zaburi 38 kuanzia 1 inasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitashukuru jina lako lote, nitasujudu nikilikabidhi hekalu lako takatifu, nitalihimidi jina lako lote.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haya. Haya. Tosha. Mwalimu anasema tosha. Mwalimu anasema tosha. Mwalimu anasema tosha. Yupi? Nani? Oh, yani wataka kikapu? Oh, si usaidie hapo bwana Cheka. Cheka, si ulete hiyo pesa. Si omera. Sasa mnataka kutubariki na sifa mcheze, sio? Mwataka biti ama keyboard? Ha? Mwataka biti? Mtacheza keyboard? Wangapi wanasema keyboard? One. Nyosha mkono sasa. 1, 2, 3, 4, 5. Aya, 6. Wangapi wanasema beat? Sasa hata sijui. Haya, sasa beat ipi? Hebu watestie hapo wewe. Hawa lazima niwape raha yao wanavyohitaji. Na kwa ufalme wa Mungu amefananishwa na hao. Unajua? Aha. Hiyo ama ile nyingine? Kuna hii, alafu kuna hiyo. Hiyo hiyo. Wangapi wanasema hiyo hiyo? Oh, karibu karibu, kwa hivyo ni nyote. Sasa hawataonekana wakiwa hapa. Itabidi nyinyi kaeni, wacha kubabaika. Kuna nafasi, toa hiyo haya, hiyo haya, songeza hiyo haya. Aha, wengine waende pale. Wengine waende pake hapo ya. Tupande tu hapo juu, tutatoshea. Tupande hapo juu. Tupande tu hapo juu. Ya. Ya, kuna nafasi huku, tuna nafasi ya. Yes. Haya. Sasa wewe master, nani anatuongoza kwa kucheza? Ya? Sasa ni mmoja awe hapa, mwingine akishuka nani, wewe ndio utakuwa uko hapo na wa control. Sawa. Uko sawa? Uko sawa? Jengewa. Dakika 5, sababu kuna wengine nawaona pale. Sawa. Tena mwajua kucheza kuliko watu wakubwa.
Wewe panda juu kuja huku. Ehe. Haya, twende twende. Ah, amenikumbusha wewe firimbi. Oh! Haya, haya, weka stop, weka stop. Weka stop, mwingine akuje. Wewe ukienda hapo mbele fanya staili yako kali. Sababu ni dakika ni mbili mbili. Aha. Hao watoto ni wakali.
Nimesikia kuna zawadi inakuja na siioni. Ah? Ah, sawa, watatuletea tu. Haya. Asanteni, wapigieni makofi, watuletee zawadi yao. Yes. Haya, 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 haya.